Fedha 2024/25 Halmashauri ya Mji wa Tunduma imefanikiwa kununua pikipiki 15 kama zinavyoonekana mbele yako zenye thamani ya milioni 46, lakini pia imepokea gari kutoka Wizara ya Afya kwa ajili ya kituo chetu, kwa ajili ya hospitali yetu ya mji wa Tunduma yenye thamani ya milioni 167. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatoa shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kupatia gari hilo ambalo ni Toyota Hardtop litakalosaidia kurahisisha shughuli za kiutawala katika hospitali ya mji wa Tunduma. Tunakushukuru wewe mwenyewe binafsi kwa kukubali kuwa mgeni rasmi katika hafla hii, kwani tunatambua una majukumu mengi. Mheshimiwa Rais kuikumbuka halmashauri ya mji Tunduma na kuimarisha miundombinu ya sekta ya elimu na afya. Tunalipongeza kwa dhati Baraza la Madiwani la Halmashauri ya Mji Tunduma kwa kupitisha azimio la kununua pikipiki kwa ajili ya watendaji ili kurahisisha shughuli za ukusanyaji wa mapato. Mheshimiwa mgeni rasmi, sambamba na pikipiki hizo, tunaomba uzindue gari moja iliyotolewa kama inavyoonekana mbele yako na Wizara ya Fedha kwa ajili ya shughuli za kiutawala katika hospitali ya mji wa Tunduma. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakushukuru sana wewe binafsi, naomba kuwasilisha.
Kwanza nipongeze sana halmashauri ya mji wa Tunduma kwa kazi kubwa ambayo wanaendelea kufanya. Halmashauri ya Tunduma hivi karibuni ilifanya uamuzi wa kununua gari la zimamoto kwa fedha zake za mapato ya ndani, lengo kuwalinda wananchi na wakazi wa Tunduma na majanga ya moto na yanayofanana. Siku ya uzinduzi wa lile gari na kulipokea, nilishiriki mimi mwenyewe mkuu wa mkoa. Sababu ya msingi ilikuwa ni moja, kutoa hamasa kwa halmashauri nyingine kuona umuhimu wa kufanya hivyo, kwa sababu ukikusanya mapato vizuri ukaweka utaratibu mzuri, maana yake utasogeza huduma za uhakika kwa wananchi uliopewa dhamana ya kuwahudumia. Lakini leo muda mfupi baada ya ununuzi wa lile gari la zimamoto la kisasa sana, miongoni mwa magari machache ya kisasa yaliyopo nchini, leo wamenunua pikipiki 15 kwa ajili ya watendaji wote wa kata. Hongereni sana kwa uamuzi huu. Hawa watendaji wa kata wao ndio kwenye maeneo yao wanashughulika na ufuatiliaji wa mapato, ukusanyaji wa mapato, lakini uratibu wa masuala ya msingi yakiwemo ujenzi wa vyoo, hamasa ya ujenzi wa vyoo, usafi kwenye maeneo yao na shughuli nyingine za maendeleo ndani ya maeneo ya kata zao. Uamuzi wa halmashauri ya mji kununua pikipiki hizi ambazo thamani yake ni milioni 45 unaonyesha dhamira ya halmashauri kuendelea kujijengea uwezo wa kuboresha utoaji wa huduma, lakini na kujijengea uwezo wa kupanua wigo wa mapato ndani ya halmashauri ya mji wetu. Wito wangu kwa halmashauri nyingine ambazo bado hawajanunua waige mfano wa Tunduma, ili halmashauri zote tukamilishe zoezi la kuwa na watendaji wenye pikipiki bila kusubiri mpaka serikali kuu ilete. Wale ambao bado hawajapata wanunue ili watendaji wafanye kazi kwa uhakika. Lakini zaidi ya hilo, nipongeze serikali kwa kuendelea kuboresha huduma za afya ndani ya nchi yetu na ndani ya mkoa wa Songwe. Kwa mkoa wa Songwe tumepokea vitendea kazi kwa maana ya vifaa tiba kwenye vituo vyetu vingi vya afya, lakini kwenye hospitali zetu za wilaya na hospitali yetu ya rufaa ya mkoa tumepokea watumishi, lakini leo tumepata hospitali Land Cruiser Hardtop kwa ajili ya kurahisisha shughuli za uendeshaji na utawala ndani ya hospitali yetu ya mji wa Tunduma. Kwa kweli ni jambo la kushukuru sana. Tunamshukuru sana Rais wetu mpendwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan na viongozi wote wa Wizara ya Afya, lakini na tawala za mikoa na serikali za mitaa kwa namna wanavyoweka vipaumbele kwa kusogeza Vifaa muhimu vya kutolea na kuwezesha kutolea huduma kwa wananchi na kwenye maeneo ya wananchi. Mimi kupata fursa ya kupokea gari lile na kupokea zile pikipiki na kuruhusu kwenda kutumika. Niwapongeze sana mwenyekiti wa halmashauri na baraza la madiwani, hivyo mnafanya vizuri sana. Lakini niwapongeze mkurugenzi mtendaji wa mji wa Tunduma pamoja na kamati yako ya utendaji ya halmashauri,
Mmefanya kazi nzuri,
mmefanya uamuzi sahihi, na mimi niwahakikishie pale mtapokuwa mnakwama, tutawaunga mkono ili tuendelee kwenda mbele kwa kasi.